Siku ya Jumamosi asubuhi ya leo, asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba umeweza na kushuhudia baraka za Mwenyezi Mungu. Huwa ninakukumbusha tu baraka ya kwanza ni uhai wako ambao Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki nao. Kuna mtu maybe alikuwa mahali ameng'ang'ana sana, na siku ya leo hakuweza na kuamka katika uso wa dunia. Lakini wewe ukiwa katika ile hali ambayo uko, umeweza na kuamka. Hivyo basi mshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati, hata kuwe nini, mshukuru tu Mwenyezi Mungu. Basi ni asubuhi njema ambalo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ili tukaweze na kuanza siku na weekend yetu kama tumeweza na kubarikiwa. Karibu tubarikiwe.
Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Matumaini yangu ni kwamba Mungu amekuamsha vyema, buheri wa afya, na bado Mungu anazidi kukubariki. Karibu hili tuendelee na kubarikiwa na neno ambalo ninajua ya kwamba imekuwa baraka kwako na zaidi utazidi kubarikiwa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo ambalo Bwana umeliandaa ni kwa ajili yetu. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji. Namkabidhi mkononi mwako Bwana ili ukaweze kumbariki kupitia kwa neno lako la asubuhi ya leo. Ninajua ya kwamba hakuna neno ambalo Bwana unalipanga na unakosa kulitimiza kwa watu wako. Litimize kwa mtumishi wako mtazamaji asubuhi ya leo ili akaweze kupokea baraka na neema. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi naomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Bwana tutalisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu kifungu cha 5 mstari wa kwanza tufike mstari wa 9. Mstari wa kwanza tufike mstari wa 9. Neno la Bwana lasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu palikuwa mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatimbua maji. Basi yeye aliyeingia na wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ili wakati ninapokujia mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Neno letu la leo tunanena juu ya jaribu ama kujaribu mbinu mpya. Try a new approach. Jaribu mbinu mpya. Ninajua ya kwamba mtazamaji, historia hii ya huyu mtu ambaye alikuwa anaketi katika malango pale malango katika Bethesda, ninajua ya kwamba historia yake unaijua. Na kama vile tunavyoambiwa, Yesu Kristo alipokuwa katika huduma, alipokuwa anawahudumia Yesu, alipotoka Yerusalemu, alienda katika mahali pale. Mahali pale palikuwa mahali wagonjwa wote wa aina yote walikuwa wanakusanyika, ili wakati ule malaika wa Bwana anaposhuka toka mbinguni na kuyatibua yale maji, Yule wa kwanza ambaye anaingia pale anaweza kupata uponyaji. Tumeona ya kwamba katika mahala hapa palikuwa na wagonjwa tofauti, palikuwa vipofu, palikuwa viwete, palikuwa na watu ambao walikuwa wamepooza, na wote hawa walikuwa na shida tofauti. Haja yao kubwa ilikuwa ni kungoja malaika wa Bwana ashuke awaze kuyatibua yale maji, ili akichemka mwenye ambaye ataingia mahali pale wa kwanza aweze kupokea uponyaji. Na hapa ndipo Yesu alipofika. Wakati huu palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amegonjeka, amekaa pale miaka 38, ambaye alikuwa ameshindwa na kuingia katika lile birika ama katika mahala pale. Na tunaona hapa Yesu akawa na mazungumzo na yeye na akamuuliza yule mgonjwa. Yule mgonjwa akasema, Yesu alipomwona amelala, Yesu naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku mingi, alimwambia wataka kuwa mzima? Yesu alimuuliza ya kwamba unataka kuwa mzima, kwa maana kitu ya kwamba Jesus is all knowing. Kwa hivyo alikuwa anajua mtu yule ako mahali pale wakati mrefu sana. So anamuuliza kwamba unataka kuwa mzima? Naye akasema ya kwamba, akampa historia akamwambia, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ili wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Na Yesu akamwambia kwamba jitwike godoro lako uende. Mara yule mgonjwa akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Huyu mgonjwa alipoongea na Yesu akamwambia ya kwamba wakati maji yanapotibuliwa ninakosa mtu wa kuniweka katika lile birika. Yesu alimwambia simama uende, kwa maana umepata kuponywa. Huyu mtu, he had no hope for reaching the water before the others. Hakuwa na matarajio, hakuwa na matumaini. Na nikimtazama ninaona ya kwamba ni kama huyu mtu alikuwa amepooza mwili. That is my thinking. Alikuwa ni kama alikuwa na upooza, amepooza. Mwili wake haukuwa na nguvu wa kuwa na haraka ya kuruka mahali pale. Lakini Yesu anapokuja anamwambia ya kwamba inuka, anamtia nguvu, anamwambia simama, enenda. Mtazamaji mpendwa, sometimes we go through situation where we have to wait and wait for our miracles. Kuna wakati mwingine ambao tunakaa na kusubiri na kusubiri na kusubiri muujiza wetu ukaweze kutokea, kama huyu mtu ambaye alisubiri for just 38 years. Miaka 38 ni wakati mrefu sana. Labda kuna wakati mwingine ambao tunapitia sisi kama shida, tunangoja na hata karibu tunakufa moyo kwa sababu ya kusubiri, na tunakaa sana. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu. Na hapa ndipo tunaambiwa ya kwamba ni vyema tujaribu mbinu mpya, new approach, ambayo kama huyu mtu aliweza kuiona. Unajua, wakati mwingine tunaweza kutarajia kuona matokeo ya mambo ya tunataka yatokee ni kwa sababu ya uwezo wetu. Tunaweza mambo kujaribu kwa nguvu zetu na tukaona yamefaulu. Lakini kuna mbinu mpya ambayo nataka ukaweze kuelewa asubuhi ya leo. Mbinu ni ile ya kuwa na matumaini ndani yake Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa like this man, we have done things the same way and never thought about the expected results. Kama huyu mwanaume, kuna mambo ambayo tumeyafanya, tumejaribu sana na hatukuwa tunatarajia kuona mambo yakitokea jinsi yanavyotokea. Huyu hakuwa anajua ya kwamba kama Yesu anaweza kumjia. Hakuwa anajua ya kwamba kuna wakati wa Mungu, there is time of God. The time that God have planned for you, anaweza kukufanyia mambo kwa jinsi ambayo wewe mwenyewe huwezi kutarajia. Katika maandiko matakatifu kitabu cha Mithali 16 tunaambiwa kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini Mungu mwenyewe ndiye anaweza kutimiza. Ni kweli huyu mtu alikuwa anasubiri, anataka kungoja tu wakati ule ambao ataingia katika yale maji, lakini Mungu ni nani? Mungu akajua ya kwamba leo kupitia kwa mwanao Yesu Kristo akafanya mambo tofauti, akapona hata bila kuingia katika lile birika. Kuna mambo ambayo unangojea yakaweze kutokea kwa sababu ya labda ya action ambayo utachukua.
There is God who does things in a different way. Kuna Mungu ambaye anafanya mambo na njia ya utofauti, na tofauti sana na mawazo yako. Tazama huyu mtu na ukaweze kupokea mfano mwema kutoka kwa huyu mtu. Mungu anaweza kukutendea mambo tofauti. When Jesus comes into our lives, he comes with a question. Do you want it? Mungu anapokuja katika maisha yetu, anatuuliza ya kwamba unataka kufanyiwa nini? Kuna wakati mwingine watu wanashindwa na kujieleza. Yaani unaulizwa ya kwamba unataka kufanyiwa nini, lakini unakuwa na mambo mengi ya kueleza. Ni kwa sababu ya hii, ni kwa sababu ya hii, ni kwa sababu ya hii. Just speak out your problem to God. Don't have stories before God. Tell God your problems. He knows all things. Anaelewa na mambo yote. Yesu alijua ya kwamba huyu mtu amekaa hapa sana, na matarajio yako anatarajia kuambiwa na huyu mtu ni watu, mimi siingii hapa. No, Mungu alikuwa, Yesu anataka asikia kwamba kumwambia mimi niko hapa ni kwa sababu nahitaji uponyaji. Je, ni jambo gani ambayo unahitaji? Mungu anakuuliza hivyo asubuhi ya leo. Ni hitaji gani ambayo unahitaji Mungu akutimizie? Ambia Mungu hilo ambalo unahitaji, that need, that immediate need, that specific need. Ambia Mungu unahitaji hii. Because God, he sees we have a problem with our approach, but our approach is different. Have a new approach. Kuwa na mbinu mpya. Your approach to God. Have a new approach. Try that new approach. And it is just by believing that God can do. Kuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya. Na ninajua ya kwamba unapojaribu mbinu mpya, utaona jinsi Mungu atafanya, atawezesha kukuwezesha kufanya mambo makuu ambayo yana nguvu zaidi na hata zaidi ya unavyofikiria wewe. Bwana akubariki na alibariki neno lake takatifu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Asante Bwana ni kwa sababu ya neno hili la kujaribu mbinu mpya. Ni kweli Bwana, kunayo mambo ambayo tunayapitia, ambayo Mungu ishe milele tuko katika hali hiyo, lakini tunashindwa kuleta na hata suluhu ya mambo. Bwana, tunajua ya kwamba tukijaribu kwako tutaweza kupokea ushindi. Pia mtazamaji kukujaribu wewe na hata kujaribu kwa njia ya imani, na ataweza kupokea lile ambalo analihitaji. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatenda, tutendee sawasawa na mapenzi yako. Baraka zako zikaweze kuwa juu ya mtazamaji, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi naomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema, siku yenye baraka. Asante.
Jaribu mbinu mpya. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa kwa undani na Mwenyezi na mtumishi wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, kwamba tutafute mbinu mpya ili likikataa jaribu lingine, usikwame mahali pamoja tu. Huyu ambaye mwanaume ambaye aliweza na kulala pale kwa muda wa miaka 38. Miaka 38 sio miaka michache, ni miaka mingi, na amelala pale. Yesu anapompata pale, anamuuliza tu, yani kitu tu rahisi, unataka kupona ama unataka kuponywa? Na yeye anaanza historia, nimekuwa hapa hii miaka, nimekaa hapa kwa huu muda, sina mtu wa kuweza kunifikisha pale katika maji, sina mtu wa kuniinua na kuniweka ndani ya kidimbwi, sina mtu wa kuniweka pale, nimeumia hapa, kumefanyika hili na lile. Yesu ana haja ya historia. Yaani kile ambacho huwa kinanifurahisha ni kwamba Yesu alipokuwa anakuja kwake alikuwa anajua. Yaani amekaa hapo kwa miaka 38 na yeye anaanza na kumwelezea. Mungu Mwenyezi anajua uko katika hiyo hali kwa muda gani. Mungu anaelewa hiyo hali yako. Mungu anakujua, si eti hakujui. Mwambie kile ambacho unahitaji ni kwa sababu ya familia yako. Mwambie kile ambacho unahitaji ni kwa sababu ya mwili wako.
Hiyo historia ingine ni yako. Yaani tunamtumikia Mungu ambaye anatujua ndani na nje, anajua kila kitu kwetu. Anajua. Acha kushindia stori za kwamba au watu wananitesa, nimefanyiwa hivi na vile, hivi na vile. Piga magoti, enda mbele za Mwenyezi Mungu, muombe, mwambie hili na lile. Lakini yote anayajua. Achana na mambo ya historia, hayo anayajua, anajua yote. Mwambie ni kipi ambacho unahitaji kutoka kwake. Yesu alikuwa anajua mambo ya huyu, alikuwa anajua amekaa hapo kwa muda gani, lakini akaanza historia. Tunamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu ambaye hata hizo protocols, yani wakati wake ukifika umefika. Mungu ana yani habari ya nini na nini ati protocols. Kumbuka ya kwamba kulikuwa malaika ashuke kutoka juu afike, yani aweze yale maji aweze kuyafanyia kile ambacho alikuwa afanye, ndio waanze na kuingia. Lakini wakati Yesu ameweza na kufika, hakuna malaika. Hey, mpenzi mtazamaji, yani hakuna malaika ambaye ametumwa wakati huo kuingia kwa maji afanye hivi na vile ili waanze na kuingia, hapana. Lakini Yesu amefika, akamuuliza, je, unataka? Na mwisho akamwambia ya kwamba jitwike godoro lako na umeweza na kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Jitwike godoro lako, umeweza na kuponywa. Hapo hapo kwa hapo akaweza na kuponywa. Kuna Mungu ambaye ajui hizo protocols, akifika amefika, wakati wake ukifika umefika. Si tuamini huyo Mungu tu, mwamini huyo Mwenyezi Mungu na ujue ipo siku, wacha wakudharau, hata kama itachukua muda gani, ipo siku. Kesho yako ni kubwa kuliko leo, kuliko jana, kuliko juzi. Mungu anakujua, Mungu anakujua, Mungu anajua yoyote. Acha kuanza mambo ya historia, anajua hayo yote. Tafuta mbinu mpya ya kumjibu Mungu vizuri, mwambie ni nini ambalo unahitaji kutoka kwake. Pasa barikiwa sana. Yaani umekuwa ni wa kutuongezea nguvu, hata na mimi nafurahia tu. Mtazamaji wangu mbarikiwa, ninajua ya kwamba umeweza na kujengwa kiroho vizuri kabisa na utaweza na kuendelea kwa siku ya leo ukiwa umebarikiwa. Endelea na kutafakari hayo yote ambayo tumeweza na kufundishwa na kubarikiwa nayo kupitia neno lake Mwenyezi Mungu kwa asubuhi ya leo na mtumishi wake. Barikiwa na uwe na siku njema. Bye bye.